Huu wimbo usiku unaimba ndani yangu, nikajua Yesu ameingia mjini, kwa sababu alipoingia mjini ndipo walipoimba Yesu, Yesu, Yesu,
Jina lako ni Yesu, Yesu linapita majina yote. Yesu, hakuna jina kama hili. Yesu, jina lenye uweza wote.
Leo sema na moyo wangu katika damu ya Yesu. Sema na moyo wangu, sema na moyo wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Unaweza Bwana kunipa uponyaji mpya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba siku ya leo kila maisha yangu yaliyotekwa yaachiliwe katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mji uachiliwe, familia iachiliwe, kanisa liachiliwe katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Nami ninaweka agano na wewe jioni ya leo, maisha yangu, uzao wangu, na uachiliwe e Bwana, na uachiliwe e Bwana. Amen. Chukua mahali pa kuandika, chukua tu mahali pa kuandika. Endelea na somo letu, kiwango cha juu cha maombi na matokeo yake. Kiwango cha juu cha maombi na matokeo yake. Siku ya leo ni siku ambayo kila ambacho shetani aliiba mkononi mwako leo anaachia katika damu ya Yesu. Si siku ya kawaida, sio siku ya kawaida. Hata mimi mwenyewe najua sio siku ya kawaida. Kuna vitu vya kwangu vinaachiliwa. Nataka nikuhakikishie, maisha haya ni Mungu ameyabeba. Hakuna mtu ambaye anaweza. Ndio maana Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amen. Na nikasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 105, Mungu aliachilia mkazo pale anaposema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, kumbukeni ajabu zake na hukumu zake alizozifanya. Sasa nikasema palipo na hukumu ya Mungu, manake ilitangulia kwanza nguvu zake, kwa sababu zile nguvu za Mungu ndizo zinakupa kudai madai halali. Haleluya. Simewahi kusoma kwenye Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa, inaelezea. Lakini baadaye inasema hakuna asemaye rudisha. Ile anaposema hakuna, manake ni mtu ambaye ndani yake amepungukiwa uwezo. Vita anaziona lakini amepungukiwa uwezo. Majaribu anayoona lakini amepungukiwa uwezo. Haleluya. Ukisoma ile Waefeso 3 mstari wa 20, Waefeso 3 mstari wa 20 na 21, anaposema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuyaombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye. Unajua Mungu anaabudiwa kwa kile alichotenda. Asipotenda hakuna ibada, akitenda kuna ibada. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na ili Mungu atende, mpe Mungu ibada. Maanisha kuna siku Mungu alikuwa ananiambia, mwanangu, hakuna mjanja kwenye maisha haya, hakuna mjanja kwenye maisha haya, kwa sababu hata wale ambao ulikuwa unawaona sasa wanaweza wakayumbisha watu.
Watafute ndani ya miaka 10 hawana maisha. Watafute wale ambao labda walisumbua sana mji, watafute baada ya miaka 10 unakuta zile nguvu walizokuwa nazo hakuna. Kwa sababu haya maisha tunamtegemea Mungu, hatumtegemei mtu, hatutegemei akili zetu, tunamtegemea Mungu atusaidie. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema Yesu, nakutegemea wewe jioni ya leo, namaanisha ndani ya moyo wangu wewe ni msaada katika jina la Yesu. Jambo letu la kwanza, nguvu kubwa ya maombi inaondoa utendaji kazi wa nguvu ya miungu kimadhabahu na kisadaka. Nguvu kubwa ya maombi inaondoa utendaji kazi wa kimadhabahu na kisadaka. Nguvu kubwa ya maombi inaondoa utendaji kazi wa kimadhabahu na kisadaka, kwa sababu kuna saa Mungu ataruhusu ushughulike na utendaji kazi wa madhabahu, kwa sababu ukiona madhabahu ina nguvu, wako wanaipa nguvu madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ukiona vita, yuko anaipa nguvu hiyo vita. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi. Ufunuo sura ile ya 13 na ule mstari wa 8 anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vile vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa na kunena maneno makuu makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na hao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na kila lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha Mwana-Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Sema amen. Biblia inavyozungumza, anasema yule nyoka alimpa nguvu zake na kiti chake, haleluya, na uwezo mwingi. Angalia, alienda kufanya vita na watakatifu. Tena Biblia inasema na kuwashinda wale ambao majina yake au majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha Mwana-Kondoo. Sema haleluya. Sasa angalia, Mungu anaweza akakuonyesha katika ndoto, haleluya, nguvu inayozalishwa kimadhabahu, aidha kupitia mnyama katika ndoto na kiti chake. Biblia inasema na uwezo mwingi.
Alafu alifanya kitu gani? Akaenda kufanya vita, aliachilia pigo la mauti. Anasema dunia yote ikamstaajabia. Kwa nini ilimstaajabia? Ule uwezo aliokuwa nao. Sema haleluya katika Kristo, haleluya. Sasa angalia, Mungu akitaka kukuvusha hatua nyingine ataitaka madhabahu kwanza, kwa sababu iko madhabahu ambayo kazi yake ni kukuondolea uwezo. Sema amen katika Kristo, sema amen katika Kristo, sema amen. Hebu soma na uwahi kusoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya 18. Biblia inasema, inaandika pale miaka ya kutawala kwanza Hezekia. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18. Wafalme wa Pili sura ya 18. Anasema ikawa katika mwaka wa tatu wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Angalia alikuwa na umri gani? Anasema alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, maana yake alikuwa mdogo. Anasema akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zakaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoifanya Daudi baba yake. Alipoondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nashtan. Ngoja nikwambie, Mungu hakumpa kumiliki Israeli kwanza, aliondoa kwanza nguvu ya miungu. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema alitawala miaka 29. Sasa angalia, nguvu ya kutawala miaka 29 manake ilitokana na kuharibu kwanza madhabahu, kwa sababu baba yake alikuwa mwabudu Mungu ambaye Hezekia alikuwa anamwabudu, lakini ili atawale, kwa sababu inakupa miaka aliyotawala, lakini inakupa umri alianza kutawala. Sema alianza kutawala. Sema tena alianza kutawala. Sasa angalia, alipoanza kutawala ni kitu gani alishughulika nacho? Nguvu ya madhabahu. Sema amen katika Kristo, sema amen. Nasema hivi, nguvu ya madhabahu ndo alianza kushughulika nayo kwanza. Nguvu ya madhabahu isipoondoka huwezi kuvuka. Sema amen. Wana wa Mungu sema amen. Wana wa Mungu sema amen. Sura ya 18. Ndio maana nikasema leo kazi tunayo, lazima tuvuke katika jina la Yesu. Hata huyu mtoto mdogo anayenyonya leo atavuka katika jina la Yesu. Labda wewe wahi kupika nyumbani, lakini kama namwambia Yesu leo namalizana na wewe hapa, leo tunamalizana na Yesu. Madhabahu zao zituachie, tuondoke na Yesu wetu katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Angalia, Mungu aliwapa wana wa Israeli kupambana na nguvu iliyoko Kanaani. Hakuwapa nchi ya Kanaani, aliwapa nchi ya Kanaani, lakini aliwapa nguvu ya kupambana Kanaani. Kwa sababu Biblia inasema 18 mstari wa 9, 18 mstari wa 9, Kumbukumbu la Torati anasema hivi, 18 mstari wa 9 anasema, mtakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye mbali, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kama familia ya upande wa mume wako wana ibada za watu waliokufa, maana unazaa watoto, siku msiba ukitokea, unaona baba watoto anaondoka na watoto kwa asili ya kuamini, anaenda nao kaburini, anazungumza na mtu aliyekufa. Unategemea kuna nini? Maana yake nguvu inayotawala kwenye hiyo familia ni nguvu ya wafu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu Biblia inasema asiweko msihiri, asiweko mchawi, wala waombaye watu, wala mpigaye mafundo. Maana yake mtu anaenda kutafuta msaada. Kwa unaona tu ghafla uko kwenye familia ambayo nguvu inayotawala kwenye hiyo familia labda wanaomba wafu. Kwa maana yake maisha yako kwenye hiyo ndoa yatafunikwa na roho ya mauti. Hakuna siku ambayo utalala, utaota watu waliokufa, utaota umepata ajali, utaota umekufa. Ni kwa nini? Mungu anakuonyesha nguvu iliyoko. Ni mpaka sasa utakapoanza kuomba toba, roho za wafu zikuachie. Zikikuachia utaona unalala usingizi ambao hujawahi kulala. Sasa ni kitu gani umeshughulika nacho? Nguvu. Katika Kristo sema amen. Inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu, nguvu ya wafu na imwachie masihi wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya wafu anayepambana nayo kwenye utumishi wake, kwenye wokovu wake, tunaisemesha kwa nguvu ya damu ya mauti ya Yesu Kristo. Roho za wafu zimwachie, zimwachie kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, sema tena. Kaburi lilikuachia Yesu, nami ninaomba makaburi yote yamwachie sasa na uzao wake, yamwachie sasa na uzao wake, yamwachie sasa na uzao wake, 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 na uzao wake. Hiyo nguvu ya kaburi ya wafu na imwachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Vyakula vya wafu walivyomlisha tunaviondoa kwenye tumbo lake, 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 kwenye tumbo lake. Sasa unaona kinachoendelea? Unaona hapo waombaji nasema mwekeni chini, kwa sababu wao wanaona anamsukuma. Mimi nataka uone nguvu inavyotenda kazi. Si unaona anashughulika na tumbo? Nimewaambia Yesu ameingia mjini, hakuna madhabahu itakayokaa tena. Hakuna. Kwa nini unakuta hata tuliokoka tumekwama? Kwa nini tumekwama? Kwa sababu wengine mko ndani mna nguvu ya watu waliokufa. Waliokufa ulipewa kitenge chake unavaa, aliyekufa ulipewa shati yake unavaa, aliyekufa alikufa umechukua na sendo yake unavaa. Haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Sasa kama ana kitenge unavaa, unawezaje kumsaidia kumshikilia wakati tayari ana kichwa kilicho halali? Yesu afungue ufahamu. Naona mna kazi kubwa ya kusaidia kanisa. Sasa piga hesabu, mimi nazungumza, si mnaona kinachoendelea? Lakini huyu ameokoka, sio kwamba hajaokoka, na ni mwombaji pia, sio kwamba sio mwombaji. Kwa nini hii vita? Maana ameokoka.
Na ni mwombaji. Kwa nini vita imetoka wapi? Sema amen. Na ananena kwa lugha, sio kwamba aneni kwa lugha, ananena kwa lugha. Hii nguvu imetoka wapi? Manake anayo, anatembea nayo, anakula nayo, anaishi nayo. Sasa kuna vitu kwake kufanikiwa, pana kazi. Kwa nini pana kazi? Nguvu ya ibada ya wafu. Rikandaramusa. Naona tu inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ile madhabahu ya nyoka, ile madhabahu ya nyoka iliyoachilia nguvu ya kufanya vita na uzao wao wote, kwa damu ya Yesu, ile madhabahu inayozalisha nguvu ya mateso tunaipelekea damu ya Yesu. Ile madhabahu tunaipelekea damu ya Yesu. Ile madhabahu tunaipelekea damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ile madhabahu tunaipelekea damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ile madhabahu tunaipelekea damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa angalia hapa, tukemee, tunapeleka damu ya Yesu kwenye ile madhabahu. Manake huyo yuko kwenye ile madhabahu. Madhabahu ikipigwa, yeye ndo anatoka. Madhabahu isipopigwa, yeye hatoki. Kwa ung'ang'ani na mtu tena, unang'ang'ana na kile kinachozalisha ile nguvu, kwa sababu kikiondoka kile, huyu yuko salama. Umeelewa mpaka hapo? Niliona wengine wakati nafundisha hawajui nasema nini, kwa sababu wanaona ninasema neno. Mimi nasema kitu halisi ambacho Mungu ametupa tushughulike nacho. Enough is enough. Leo ni siku ya uponyaji wetu. Naomba tuombe tu, tuombe tu, tuombe. Nami, e Bwana, tembea nami, e Bwana, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono. Zile madhabahu tunaziondolea nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu. Tunatoa sadaka ya fidia ya damu ya Yesu kwenye zile madhabahu, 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 kwenye zile madhabahu. Ee Yesu, wafungue watoto wako. Tunaita maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Basi kila nguvu unayopambana nayo ina msingi wake. Kila roho unayopambana nayo ina madhabahu yake.
Maana yake kuna mahali inazalishwa iliyozaa nguvu ya uharibifu kwako ikuachie katika jina la Yesu. Leo tunatoboa katika jina la Yesu. Nasema leo tunavuka. Mimi namaanisha tunavuka hapa leo, lazima tuvuke. Sema amen katika Kristo, sema amen. Angalia la mwisho, angalia la mwisho. Nguvu kubwa ya maombi ukomoa vipawa vilivyoshikiliwa. Ng'ang'ana kwenye maombi. Nasema ng'ang'ana kwenye maombi, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Sema amen. Nasema ukiamua kung'ang'ana kinaeleweka. Hey, kinaeleweka. Tunapoenda hatutafanya mikutano ya kawaida ile tunatangaza jamani, tutakuwa na mkutano na watu watoke. Safari hii tukisimamisha madhabahu, kila mtu atamtafuta Mungu. Kwa nini atamtafuta? Tunang'ang'ana na maombi. Sema amen. Kuinamia Yesu, na kuinamia Yesu, na kuinamia Yesu, na kuinamia Yesu. Hebu muinamie Yesu pale ulipo. Muinamie Yesu pale ulipo. Muinamie Yesu pale ulipo. Mpaka kule nyuma, muinamie Yesu pale ulipo peke yako. Kama unakosa mahali pa kupiga magoti, kuna nafasi kidogo hapa mbele, kuna nafasi kidogo hapa mbele. Lakini nataka tumuinamie Yesu. Muinamie Yesu, muinamie, muinamie Yesu. Mpaka kule nyuma, tumuinamie Yesu. Muinamie Yesu, muinamie, muinamie Yesu. Kando Musa, muinamie Yesu, muinamie pale ulipo, muinamie Yesu. Rikorobosa, erobosa. Ninasikia uchungu, ninasikia uchungu, ninasikia uchungu. Rikorobosa, erobosa, rikorobosa, erobosa. Na vipawa vyao vimeshikiliwa, nyota zao zimeshikiliwa, utambulisho wao umeshikiliwa. Damu ya Yesu Kristo. Rikorobosa, erobosa, nandorobosa, erobosa. Wakati wa Elisha, rikorobosa, ni wakati wa zamu hii, e Bwana, ambaye mtumishi wako umemsimamisha kwenye madhabahu hii, amefungua mlango ili utembee ndani ya mji huu. Ng'ang'ana, ninaona ndugu zako wanavuka unapoomba toba, kaka zako wanavuka, dada zako wanavuka, rikorobosa, wazazi wako wanavuka. Mungu anakuona wewe kama mfanya toba. Mungu anakuona wewe ni Ibrahimu wa sasa. Rikorobosa ndaramasa, rikorobosa ndaramasa, ni Yoeli wa sasa aliyelia kati ya patakatifu na madhabahu akisema, e Bwana, waachilie watu wako, kwa nini urithi wao upate aibu? Rikorobosa yandaramasa yandorobosa. Endelea kuita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye kazi ya mikono yako, kwenye mifugo yako, ita damu ya Yesu, usinyamaze. Hiyo vita kwa damu ya Yesu. Naondoa hiyo vita, naondoa hiyo vita, naondoa hiyo vita uliyotembea nayo kwenye miaka yako uliozaliwa, siku ulipozaliwa na vita yako ilizaliwa, na iondoa hiyo vita, naondoa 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 hiyo vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo vita uliyotembea nayo kwa miaka mingi, naiondoa, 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 naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa hiyo vita uliyotembea nayo kwenye miaka yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Naiondoa hiyo vita, naiondoa hiyo vita, naiondoa hiyo vita uliyotembea nayo kwenye miaka yako, kwamba sitaolewa, kwamba sitajenga, kwamba sitasomesha. Leo, leo, leo napeleka damu ya Yesu kwa imani, peleka kwa imani, peleka, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka, peleka, wewe peleka hiyo damu ya Yesu. Kandaramasa, yandaramasa, ninawaona matajiri wakubwa, peleka damu ya Yesu.
Ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa leo, nakomboa leo, nakomboa leo, nakomboa leo, nakomboa leo, nakomboa leo kile kipawa chako, nakomboa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa, komboa Baba, kwa damu ya Yesu, nakomboa Baba, leo nakomboa, komboa vipawa vya maisha ya watoto wako, nakomboa kwa damu ya Yesu. Aya, komboa, komboa kwa damu ya Yesu. Mungu, Mungu, ninakuita kwa sababu ni Mungu, nawe ni Mungu juu ya miungu yote. Naungana na waombaji hapa kwa sadaka yako, nimenyenyekea kwako, najua kabisa wewe ndiye msaada, sawa sawa na Zaburi ya 121, ya 121, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu Yesu. Asante Baba. Shikana mikono, shikana mikono, shikana mikono. Unaweza, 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 unaweza,